Elewa kwamba Mungu ameruhusu wewe uwepo duniani kwa makusudi maalum, kwa makusudi maalum. Na kuna watu ambao wanaishi kwa mashaka, ni kama vile hawaelewi kwamba Mungu aliruhusu waje duniani kwa ajili ya faida, kwa ajili ya faida. Yaani jione una faida kubwa hapa duniani, kwa sababu Mungu alipokuumba alijua ndani yako kuna kitu ambacho amewekeza kwa ajili ya kusaidia kazi zake. Kwa hiyo katika maisha yako jithamini, jithamini, value yourself, value yourself. Yaani maana kwamba jiwekee thamani, jipe thamani. Sasa kuna watu ambao wanajidharau, wanaona kama vile hawana thamani yote. No, una value, una thamani. Yaani kama ni mtu ambaye yuko mahali fulani kwenye shirika, kwenye kampuni, ona humo kukaa wewe humo ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Na usikubali kukatishwa tamaa na mtu yeyote katika maisha yako. Hilo ni jambo la pili. Usikubali kukatishwa tamaa. Jivalue mwenyewe, jipe thamani, lakini don't make somebody to undermine you.
Tasted of your love. I have seen your mighty works. Mountain.